Watu wa Malava, nyinyi ni watu wa Mulembe, ni watu wazuri sana, nawapenda. Tafadhali tupige kura kwa David Ndakwa. David ni kijana mnyenyekevu. Hata mnaona vile anaomba kura. Kwanza vile ulisema wamama watapigia David kura. Wamama watapigia David kura kwa sababu David anajua kuomba kura. If you have stood there and had listened to the way David Ndakwa talks, you will just vote for him. He's mnyenyekevu, he's polite, he knows that you are serving the people, so you have to talk to the people well. Hatukani mutu. Ever since he started campaigning, David has never tukanad anybody. So naomba tu tafadhali, madada zangu, wamama, mama zangu, baba, wazee, vijana, tafadhali tupigie David kura because David ni kijana ambaye anaweza fanya Malava, he'll make Malava proud for us. Thank you.
Asante. Singekosa kusema hili kwamba tukiangalia historia ya Malava, wale wote ambao wamekuwa wabunge wa Malava ni watu wamekuwa na historia, watu ambao wanapenda amani. Ukisikiza sera ambayo Daudi anazungumzia watu wa Malava saa hizi, he is never talking about personalities, and if you listen to him very well, he has never mentioned anybody, even his political opponents. It's like he doesn't know their names. So all he is telling watu wa Malava ni kwamba chagueni mtu ambaye atawawakilisha, atajua maslahi yenu kama yule aliyeondoka. Cha pili, nataka niombe watu kutoka Shandiche mpaka kufika chini kule South Kabras kwamba tukitaka maendeleo ambayo Mheshimiwa Malulu alikuwa ameyaanzisha na jinsi alivyokuwa ametengeneza uhusiano wake pamoja na serikali ambayo iko sahihi, tumchague Ndakwa na masuala haya yote yatashughulikiwa. Na mwisho kabisa, kila mtu hupenda mahali wameshaandaa chakula. Ukienda mahali ambapo chakula hakijaandaliwa bado wanaendelea kutafuta. Je, utaenda mahali chakula kiko mezani ama mahali chakula kiko shambani bado? Na jibu lako na langu ni wazi kwamba utaketi mahali sima imeandaliwa, serikali tayari imeshaundwa. Kura ya Malava haitengenezi serikali. Kura ya Malava inajaza pengo ambalo liliwachwa na mwenda zake Malulu. Na serikali imejaribu kuonyesha kwamba ikiwa tutataka tupate maendeleo ambayo tuliyataka, basi tumchague huyu kijana, ataendeleza sera ambayo yule mwenda zake alikuwa nayo. Tumeshaona serikali imeonyesha uhusiano mwema, kila miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa, saa hizi miradi yote 99, asilimia 99 zimeanza kukamilishwa, ni sehemu kidogo imesalia, na zile ambazo serikali imezungumzia itafanya, itaenda kufanya, kwa sababu tunaenda kuwa na mbunge kwa mwaka mmoja tu. Na nataka niulize watu wa Malava, je, ukapeleka mtu ambaye hajui mama yake yuko wapi, bado anaenda kumtafuta, tutakuwa na kazi ngumu kabla tu settle, tutakuwa tumefika uchaguzi mwingine na maendeleo haya yatakuwa elusive for a very long time. Kwa hivyo ninaomba watu wa Malava, siku 5 zimesalia, tufanye uamuzi wa busara, twende tarehe 27 tupikie kijana Daudi Ndakwa kura na Malava isalie na amani na watu wa Malava wafurahie maendeleo yao. Asanteni sana.
Naam, asante sana mwenzangu kwa kuweza kuongelea swala la Malava vizuri kabisa. Na mtazamaji, basi tunasema asante sana mheshimiwa.
Nataka ni